Nadhani jamii ndio imekuwa ikichukulia vibaya, kwa sababu kwa mfano katika dini ya Kiislamu tuliona wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Khadija, bwana we, ndo alompenda Muhammad akasema anataka olewe naye. Mfano ndo huo. Sasa tunaogopa nini kujizungumzia hisia zetu? Unazungumzia hisia zako, una muapproach mtu, unamwelezea ukweli, alafu unamsikilizia. Kama ushaona zile qualities ambazo unahitaji kwa mwanaume na wajua hutoziona kwa kila mwanamume, ni changamoto. Kwa hivyo ukipata chance na hiyo ndo umeona na huyo ndo umemuona ndo unastahili, basi unachelewesha nini? Manake ukichelewesha pia kuna mwingine ameziona zile, kuna baadhi zinamvutia. Utachelewa kusema ungoje akwambie, mweleze. Pengine alikuwa hata alikuwa kwa anaona aibu ama anaogopa disappointment. Unajua wanaume wanaogopa kuwa disappointed, kukwambia kitu alafu kakataa, yani kukuomba tu nataka nikuoe. Sasa kama hivyo kuvishana pete, mtu anataka kuengage, anaogopa akija katikati ya watu akafanya vile, alafu ukamwambia no, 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 self esteem yake itashuka. Kwa hivyo kuna wale ambao wanauoga, hawajajiamini, ni wanaume lakini hawajajiamini kwa upande huo. Unajua ndoa sio kitu rahisi. Ukiona mtu anaanza kujicommit kwa kitu kama hicho, ni mtu ambaye ameamua. Kwa hivyo kuna wale ambao weko na wanajielewa, unakuta ni ngumu sana kwao kulitamka ama kuenda kwa hiyo step kabla hajajua umakini wako wewe mwanamke. Kwa hivyo mimi kwangu mimi naona hakuna ubaya. Mi nikiona chombo chataka kunipita na niko safarini, kwa nini nisikikimbilie? Nitakiwahi mapema kabla akijanipita, sijui kingine kinakuja nkipi.
Hapo sasa mtu ako Mazera.
Mtu Yoja chombo ambacho kiko kule baharini. Huyu nani msafiri ni yule ambaye yuko bandarini, sivyo Khadija? Ehe.